Baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili tangu Juni 15, vilabu mbalimbali viko sokoni kutafuta wachezaji mbalimbali. Tunaenda kuangalia timu ya Young Africans. Yanga ambao wanatoka kwenye lungu la kufungiwa. Hapa ni kwamba baada ya kufungiwa, kwa hiyo ni namna gani kwa sasa wamefunguliwa, ni namna gani ambavyo Young Africans watakuja kuingia sokoni. Ukiangalia Young Africans bado wachezaji wao bora bado wapo, wamewabakisha akiwemo Aziz Ki, ukimzungumzia goalkeeper Djigui Diarra. Kwa hiyo ukiangalia wao Young kwenye swala la usajili msimu huu wataingia kutafuta maingizo machache sana, hasa katika safu ya ushambuliaji. Nikizungumzia safu ya ushambuliaji nazungumzia central striker, nazungumzia beki wa kati. Beki wa kati kwa mfano, yani nazungumzia mshambuliaji wa kati I mean mshambuliaji wa kati kwamba pale na Mzize pamoja na Gwede pamoja na Musonda ni wachezaji ambao msimu uliopita hawakuwa na performance nzuri, hasa pale ambapo timu ilihitaji matokeo mpaka Aziz Ki aje kufanya majukumu yao. Kwa hiyo mara nyingi Aziz Ki aliivaa sana nafasi ya namba 9 ili kufikia majukumu ya klabu yao ya Young Africans. Lakini ukiangalia nafasi ya ulinzi bado mabeki bora wanao akiwepo Mwamnyeto ambao amemwongezea mkataba. Ukimwangalia Ibrahim Bacca, Dickson Job bado mabeki wao wakati wako vizuri. Khalid Aucho kwenye nafasi ya kiungo. Pia ukimwangalia Shua Boy bado atawasaidia, mtoto wa Zanzibar pia naye bado yupo, Mudathir Yahya, Aziz Ki yupo. Kwa hiyo bado kikosi chao kitakuwa bora na kitakuwa bado shindani katika msimu huu wa ligi. Ya maingizo bora zaidi ni kwamba baada ya kuondoka tunasema mchezaji wa kushoto, beki wa kushoto Joyce Lomalisa, kwa hiyo lazima apate mbadala ambaye anakuja kuziba nafasi ambayo Joyce Lomalisa ameondoka. Lakini zaidi ya Young Africans mimi naiona kwamba kwa msimu huu wanatakiwa wahakikishe wanapata mshambuliaji ambaye anaweza akawapa magoli mengi zaidi kuliko kwa mfano Aziz Ki amefanya majukumu makubwa sana ya central striker. Kwa hiyo usajili wa beki wa mshambuliaji wa mwisho ndio kitu ambacho Yanga wataingia sokoni zaidi. Tukija tukiangalia timu nyingine kwa mfano Azam FC. Azam nao kwa sasa tayari wamemaliza usajili, maingizo yao wachezaji watano, Adamu Adam, mshambuliaji kutoka Mashujaa, pia maingizo ya wachezaji wawili ukimzungumzia Tiese pamoja na Diaby ambao wametokea timu ya Mali ambao ni maingizo mapya. Wa Colombia wawili striker Bwana Blanco, nao pia ni maingizo ambayo yanakuja kuleta mabadiliko ya tija. Sasa shida inakuja kwa timu ya Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi hatujui ni wachezaji gani ambao watakuja. Tunaona wachezaji wengi wanaondoka, lakini maingizo bado. Kwa hiyo kwenye msimu ujao bado nakuja kuiona kwamba Young Africans bado atakuja kuwa kinara na Azam bado anaweza kaja kuwa nafasi ya pili tena, Simba bado atakuja kujisubirisha bado nafasi ya tatu. Kwa mfano ukiona mwenendo wake wa usajili mpaka sasa bado naona hauko sawa. Simba Sports Club tunaweza tukasema kwamba hali ya kubaki vile vile inawezekana kwa sababu wachezaji wengi wanaondoka na wanahitaji kuingiza maingizo ya wachezaji wengi. Kwa hiyo ingizo la wachezaji wengi kuna vitu viwili, aidha wakupe matokeo ya haraka au wakunyime, yani wakupe matokeo baadaye sana, kwa sababu unapotafuta timu lazima ipate muunganiko mkubwa. Ukiangalia mpaka sasa hivi Simba kocha mkuu hawajulikani, ambaye kocha ndo angekuwepo angalau angekuwa anahitaji wachezaji wa namna gani ili atengeneze kikosi, lakini mpaka sasa hivi hawana kocha mkuu na usajili bado unaonyesha kwamba wachezaji bado wanakuja mmoja mmoja sana, bado hajasema kwamba wanakuja wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo hapo hiyo itakuwa ni shida sana. Nasema muunganiko wa timu ya Simba utachukua muda fulani, hata kama ndani ya ligi watakuja kuungana, nadhani labda mechi ya tatu, ya nne hadi ya tano ya msimu, endapo Azam FC na Yanga timu zao wamebakisha kama zilivyo, mwakani bado Azam na Yanga watakuwa katika nafasi ambazo. Ukimzungumzia Chama, Chama ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi watu wanasubiria tarehe 30 ambapo matamko yanaweza yakatokea, lakini mara nyingi Simba Sports Club unachokiona kwa Chama, nadhani nia ya kumwacha ipo, ila kitu ambacho wanahofia sasa Chama kumwacha ni sehemu ambayo anahitajika. Wanaona kwamba Chama akimwacha anaenda Yanga, baadaye anaweza akaja akawazuru, na hii si ndio sababu kubwa ambayo Simba wanashindwa kutoa matamko moja kwa moja. Lakini nikiangalia kwamba Chama kwa Simba kwa sasa hivi amemaliza, na Simba wenyewe anajua hilo amemaliza, ila kitendo cha yeye sasa kutakwa na upande wa pili, kutakwa kule upande wa pili na kutajwa tajwa sana, hii ndo ambayo inawauma sana watu wa Simba. Lakini mi sioni nafasi ya Chama ndani ya Yanga au ndani ya Simba msimu ujao.